Hili ndilo kombe ambalo lilikuwa linachezwa mkoani Singida, kata ya Ikhanoda. Mdhamini wetu ni Daniel Hinga ambaye anapatikana hapo kijijini Ikhanoda, ambayo ndiyo kata inayejumlisha vijiji kadhaa hivyo. Hapa tuko live kabisa katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kukomenti pia. Kuwa pamoja nasi tuangalie matukio mbalimbali. Huu ndio mpira ambao ni fainali ya mwisho kabisa, tunatafuta mshindi wa kwanza. Hii ni ligi ambayo inachezwa kati ya Busi na Mlimani. Hivi ni vitongoji ambao vingine vimeshatolewa, vimebaki hivi, wanatafuta mshindi wa kwanza. Hii buluu ni timu ya Mlimani na hii nyeupe timu ya Ikhanoda. Kwa hiyo usisahau kwenda pamoja na sisi, huenda wewe ni mwana Singida au mwana mkoa mwingine, lakini usisahau kufuatilia matukio ya chaneli yetu ambayo tunakujia kila mara kwa mara. Usisahau kuwa pamoja nasi, twende mpaka mwisho tuone ni nani atakayetolewa katika mechi hii. Mechi ni ngumu kweli na timu zote ni nzuri. Kuwa pamoja nasi tupate matokeo ya mechi hii. Asante. Wanachukua picha ya pamoja timu ya Busi ambayo ndio inaenda kuingia katika fainali ya kuchukua kombe, mshindi wa kwanza. Ndugu watazamaji ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu, hii ndiyo mechi ambayo ndio imeanza kabisa katika kitongoji ambayo ni ndio kata ya hapa Ikhanoda. Kwa hiyo mechi zote zimeanza kabisa, ndo wanatafuta mshindi wa kwanza kama tulivyoambiana. Kwa hiyo tufuatilie mechi hii. Mtatuwia radhi kwa sababu ya uchache wa vitu vyetu ambao hatujakamilisha. Kwa hiyo mechi tumeikatakata, ni sasa hivi wanaelekea, wamefungana 1-1. Kwa hiyo kila timu imefanikiwa kupata bao moja. Ni dakika za mwishoni ambao matokeo yakitoka hivyo wanaweza kuingia katika mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tutafuatilia mpaka mwisho. Naona ni dakika zimeisha kabisa, zimetangazwa kwamba dakika zimeisha. Moja kwa moja tunaona wachezaji wamekaa kwa ajili ya kujadili namna nani ataanza na nani atamalizia. Kwa hiyo wanapangana, wanajipa moyo kabisa, kila timu wamekaa sehemu yao. Kwa hiyo tusikilize na tuyaone haya ambayo kila washabiki, naona timu washabiki wamezunguka na kila timu ina washabiki wao. Kwa hiyo kila timu inahitaji kupata ushindi. Hapo ndipo penye utamu sasa. Mikwaju ya penalti, ni timu gani itaanza, timu gani itamalizia? Hapo ndio mshangao. Washabiki wamebaki wameshangaa wakiwa wanajiuliza ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi huu wa leo. Yaani wameshangaa, wanajiuliza, wanaulizana, wameshangaa kweli. Tunaenda moja kwa moja katika mikwaju ya penalti na washabiki wamejaa kisawasawa.
Inadakwa hiyo, inadakwa. Inadakwa hiyo. Dida, turudishe mchezoni Dida.
Kama usituangushe. Kama usituangushe. Sasa maliza. Maliza ya mwisho.
Ukaona wewe? CCM oye! Haya, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie. Tunaenda na muda kwa sababu sasa hivi giza limeingia. Naomba tutulie, naomba tutulie raha zetu kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana wilaya ya Singida Vijijini, mbele yako hapo kuna timu mbili ambazo zilicheza fainali. Kwa hiyo mimi niombe kwa sababu ya muda wenyewe nikaribishe tu viongozi wangu, nitatambulisha kwa kuinua mikono tu, ila nitampa mwenyekiti kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu tu mbele. Nianze na mwenezi wa kata. Haya, mwenyekiti wa wazazi, Mheshimiwa Katibu, wazazi UWT, UWT karibu mwenyekiti. Kwa kuona mwenyekiti wa kijiji karibu sasa. Kamati yangu ile ya michezo wote kwa pamoja mnainua mikono hivi. Asante. Baada ya hapo mwenyekiti, kwa ajili ya itifaki, kwa sababu tunataka muda wa kugawa zawadi, niombe sasa mwenyekiti kwa dakika mbili tu.
CCM oye! Vijana juu! Ndugu zangu, mimi naitwa Jacob Chini, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Ikhanoda. Niwashukuru sana kipekee kwa mchezo ulioendeshwa kwa muda wote huu mpaka leo tumefika kwenye hitimisho. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Siku nyingine mkipata kitu cha namna hii, ninaomba mchangamkie. Ndio shughuli ambayo tunaipenda, inatuimarisha badala ya kuzurura huko na huko, lakini tukiwa hapa tunaimarishana vizuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki na washukuru sana.
Asante, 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 asante. Hapo mimi niombe kwanza utaratibu wa zawadi. Naomba utaratibu wa zawadi, na kwamba mgeni rasmi asimame pamoja na jopo lake kwa ajili ya kuanza kukabidhi zawadi. Naanza kama ifuatavyo. Naanza kama ifuatavyo. Naomba tutulie. Naanza kama ifuatavyo. Mchungaji bora wa mashindano haya anaitwa Rizwani Jumanne. Nimepewa kidogo, nimeomba kwanza mwenyekiti aongee mawili matatu, kwa sababu akishapokea zawadi itakuwa fujo. Yeye aongee kwanza, na nikigawa zawadi tutakuwa mziki wa kwenda mbele. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Vijana oye! Ikhanoda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana wa kata pamoja na jopo lako, wasimamizi wangu wa ligi pamoja na vijana wote, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Thabit Abubakari, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya. CCM oye! Kwanza kabisa niwapongeze sana vijana wenzangu waandaji wa hii ligi, niwapongeze wasimamizi wote, lakini pia niwapongeze viongozi wote wa CCM. Mmeonyesha ni jinsi gani mna umoja na mshikamano kwenye kata hii. Niseme tu kwamba vijana wenzangu, michezo ni ajira, na mimi niwahakikishieni kwamba michezo itakuwepo. Tutakuwa na ligi ya wilaya ambayo itakuwa ni kata zote 21. Niwaombe mjiandae, mjiandae kwa mashindano ya wilaya. Na kwa nini dogo yuko hapa? Anaitwa nani? Nataka niwahakikishieni kwamba huyu dogo mimi nitaondoka naye. Kuna mwingine alikuwa anacheza namba 11, simuoni hapa, ni wa timu ile iliyochukua nafasi ya nne, iliyochukua nafasi ya nne. Simuoni, alikuwa amevaa jezi namba 7. Ameondoka. Sasa watu kama hawa, timu ziko nyingi. Kuna CCM
Anayefuata mchezaji bora wa mashindano anaitwa Ndugu Ramadhani Selemani kutoka timu ya Ilala. Ramadhani Selemani. Ramadhani Selemani yuko wapi? Ameondoka. Viongozi wa timu uko wapi? Haya, tunaenda kama ifuatavyo. Golikipa bora wa mashindano anaitwa ndugu Twaha Shabani aka Ganga. Chap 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 chap. Asante, asante. Tumemaliza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa bingwa atapokea, kwenye listi ilikuwa imeandikwa kwamba atapokea jezi pamoja na mpira, lakini nimeshawaelekeza kwamba mpira nimeshawapa makapteni pamoja na wale viongozi kwamba mpira mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo watapokea jezi sasa hivi, lakini mpira watanipata mimi kesho asubuhi kuichukua kwa sababu uko njiani. Asante. Naomba captain kutoka Pool C.
Moja kwa moja tunaona zawadi zimekabidhiwa kwa timu zote mbili, timu zote tatu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kumsikiliza mdhamini wetu aliyodhamini hii ligi. Ametoa vifaa hivi kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji wengine pia waweze kusogea katika sehemu vingine. Wengine wameonyesha vipaji vyao mbalimbali, wanataka wafike mbali. Moja kwa moja tunaenda kumsikiliza mdhamini wetu anatoa pongezi gani kwa hii ligi. Asante sana, tumsikilize.
CCM oye! Ndugu zangu, nipende niwashukuru watu wote ambayo tumejaribu kuja kutazama ligi hii. Niwashukuru sana sana sana. Penda nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Singida DC, ambayo leo hii ndiye mgeni rasmi katika ligi hii. Ninashukuru sana ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Thabiti kwa kuja kwako, na pia niwashukuru viongozi wote ambao leo hii tumekuwa pamoja katika kutazama ligi hii. Na vitu ambayo ningependa kuambia wanamichezo au wachezaji ni kwamba nataka kata ya Ikhanoda, nikiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Ikhanoda, nataka tupate timu ya kata ambayo yenyewe sasa nitaifanyia usajili na itakuwa ni timu imara ambayo itashindanisha na timu zingine. Na hivyo katika ligi hii ambayo ikiwa ikiendelea, nimechukua wachezaji watatu kwa kila tawi. Kwa hiyo baada ya kuchukua wachezaji hao katika matawi 10, wao sasa ndio wameunda timu ya kata. Niwapongeze sana walioshinda, niwapongeze sana hata hao ambao leo hawajashinda lakini wamecheza vizuri. Baada ya kusema maneno haya, asanteni sana, nimefunga hadi tutakapopata ligi nyingine, na niombe wadhamini wajitokeze wadhamini timu kama mimi ambayo nimejitoa kwa moyo wangu wa dhati kudhamini timu. Asanteni sana.